Yetu nilipofika nilikuwa naziona hizi sifa zote hizi za matumaini. Geita na dhahabu, ambayo ni ukweli kabisa kwa hapa Geita. Yani ardhini kuna dhahabu, kwenye maji kuna dhahabu, haijatafitiwa tu, inawezekana hata kwenye hewa yani tunaovuta unaweza ukakuta ina dhahabu dhahabu hivi. Nimebarikiwa sana. Ila nikawa naona kuna baadhi ya watu kama wamepoa poa hivi, wamenuna nuna, nikakumbuka tu vichwa vyao wale yatakuwa yanapita maneno mengi, wengine Mayele, wengine Faisal. Basi ukiona kuna jirani yako amepoa poa, mwambie acha habari ya Mayele bwana, hiyo kitu kingine hicho. Huyo kamtumia message mpaka waziri mkuu, mpaka speaker. Habari nyingine hiyo. Hiyo ndio Yanga bwana. Sasa lakini pia wana Simba, basi msiwe na roho mbaya. Hivi kwani huyu Mungu anaishi nyumbani kwenu? Yaani kule kimataifa tutolewe sisi, na ngao tutolewe sisi. Huyu Mungu amebinafsishwa. Mungu ni wa wote bwana. Na mechi ya jana imeonyesha tofauti kati ya vijana na wazee. Geita oye! Ako kalikuwa ka utangulizi tu.